Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na risalatuna, barua yetu au meseji yetu ya leo ambayo ni mwendelezo wa qawaid binai albaiti almuslim, ni misingi ya kujenga nyumba ya Muislamu. Tumeshazungumza msingi wa kwanza al-iman, na msingi wa pili utulivu na mapenzi na kuhurumiana, na msingi wa tatu insha Allah tutazungumza kuhusu iqamatu albayt almuslim wal usrati almuslima wifqa shara Allah. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza kuhusu kuisimamisha nyumba ya Muislamu na kuisimamisha familia ya Kiislamu iliyopo katika nyumba ya Kiislamu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Naam, ndugu zangu Waislamu, bila shaka chochote kinachofanyika katika vitendo au katika maneno ndani ya nyumba yawe yanakwenda sambamba na kukubaliana na yamethibiti katika Qur'ani tukufu na vile vile katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Isije likaja jambo la uzushi au jambo la fitna au jambo la kuleta mzozo ndani ya family kwa sababu tu jambo dogo ambalo halina msingi wowote katika dini wala halina mwongozo wote katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile haiendi sambamba na aqida iliyokuwa sahihi, na vile vile halendi vile vile sambamba na urfu au ada ya pale au ya mazingira ya pale, na ada hiyo iwe inakwenda sambamba vile vile kwa mujibu wa Qur'ani na sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo nyumba ikiwa katika namna hii, ikiwa wanafanya mambo kwa mujibu ya yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kwa mujibu ya miongozo aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa kutasimamishwa sala ndani ya nyumba, na vile vile ikiwa ndani yake kutasoma Qur'ani, na vile vile kutakuwa na miongozo ya kufahamishwa hichi cha halali na hichi cha haramu, na mnapaswa kujiepusha cha haramu na mnapaswa kutekeleza cha halali, na vile vile miongozo mbalimbali ya adabu za Kiislamu. Kwa mfano, adabu za Kiislamu wakati wa kula, nini zitekelezwe adabu na sunna za kula, wakati wa kwenda msalani na kutoka, na wakati wa kulala. Na vile vile familia ifundishwe namna gani ya kuweza kuishi na kupiga hodi ikiwa upo ndani ya famili. Watoto wakati gani wapige hodi na iwe vipi, na stara ya Kiislamu iwe namna gani, na upokeaji wa wageni uwe namna gani. Kwa hivyo hii nyumba kama itakwenda na misingi kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kama itakwenda na misingi na sunna na adabu kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nyumba hii bila shaka itakuwa katika nuru, katika uongofu, italeta vizazi vyenye imani, vizazi vyenye thakafa ya Kiislamu, vizazi vyenye mafunzo mbalimbali ya umma wa Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna haja kubwa la iqamati albayt, kuitengeza nyumba hii na nyumba ya Kiislamu na familia ya Kiislamu kwa mujibu wa sheria ya Allah.
Tusiongeze kitu, tusipunguze kitu, tukafuata maadui wa Allah, ikawa nyumba sasa ni ya kikafiri, majimbo machafu, hakuna stara yote, hakuna kusimamisha sala wala watu kufunga na mengineyo. Hii itakuwa umma wa Kiislamu, nyumba ya Kiislamu imeharibika na familia yote imeharibika. Wallahu a'lamu wa ahkam.